Unasikia mpenzi?
Mhm.
TikTok nimeona challenge moja hiyo wapenzi wanafanya. Sikiliza sasa usicheke. Hiyo inaitwa alphabet challenge. Yaani mmoja anaongea sentensi inaanza na herufi A, mpenzi wake anaongea inaanza na B. Mwingine C, mwingine D. Ila kuna kwa na ka story hivi wanaelewana yani. Tufanye nini?
Tujaribu lakini kwa Kiswahili.
Ah, haina shida. Naelewa. Haina shida. Okay, sikia. Amani ameniambia umenicheat.
Basi sawa, endelea kumsikiliza Amani, uende ndo kumuoa huyo.
Chakula changu hakiwezi kuliwa na mtu mwingine.
Du. Hivi unahisi mimi kila mtu anaweza kuwa na mimi wewe? Mimi ni special wewe.
Ebu! Labda special group.
Funga mdomo wako sawa. Ungekuwa uko serious ungeshanioa mpaka sasa hivi.
Gharama za harusi sio za kukimbilia ovyo ovyo. Na unajua wajomba zako wanavyopenda kula.
Hata aibu huoni wewe mwanaume. Unakimbia majukumu kabisa. Yaani wewe ndio maana umeacha uinjinia umeenda kukimbilia comedy.
Ina maana unanidharau kiasi hicho? Kwanza mwanamke gani wewe ukilala unakoroma kama generator?
Jesus! Hey, jiangalie juu mpaka chini. Mimi ndo nimekunenepesha. Nikutaga skeletoni wewe.
Kwanza umeniharibia mwili wangu. Nilikuwa na mwili English figure. Kila mtu alinitamani. Sasa hivi nina tumbo kama tandale.
No. Naomba Amani asituondolee amani yetu.
Ondoa shaka mpenzi. Naomba pia unisamehe kwa kutokuamini.
Pole pia. Nimekutia katika mashaka.
Quick question. Kikoba mnavunja lini vile?
Rudi nyuma kidogo. Kuanzia lini wewe unaanza kuniuliza mimi masuala ya vikoba?
Sisi ni familia. Chako changu, changu chako, chake chake, Pemba.
Toka hapa. Wewe hela zako siku zote mimi sizionaji. Unataka hela zangu vipi?
Usijali. Zikiingia tu mahela yote nakupa wewe hadi Samu aone wivu.
Vaa nguo uende kazini, acha maneno mengi.
Mtoto wewe. Hivi hujawasha moto sehemu kweli? Mbona nakuzimia hivi?
X-ray ya moyo wako inaonyesha mimi siko peke yangu.
Yo. Yaani upo peke yako kiasi kwamba nakupenda, nataka nikupe zawadi. Nikuweke jina lako kwenye Beam Life Insurance ya NIC.
Zawadi ya Beam Life Insurance ya NIC?
Of course. Nimekata bima ya Beam Life ya NIC. Acha cha kufanya hapa naongeza jina lako tu. Kama mpendo wangu, mtu wa karibu, mtegemezi. Sio unanitegemea hapa. Sasa uzuri wa hiyo Beam Life Insurance ni tofauti na bima ya maisha nyingine hizi. Yaani hii inakupa mafao ya uwekezaji wa compound. Ni mambo ya compound interest, unakumbuka shule? Alafu at the same time inakupa na kwa mfano mimi sasa si ndo bima yangu hiyo. Wapendwa wangu wakifariki, labda mke wangu wewe, mwenza, mtoto, wananipa rambirambi. Kwa napata faida huku ya mitaji na faida za juu, alafu pili ananipa rambirambi wapendwa wangu wakifariki. Ushanipata? Au mimi sasa nikifariki, tegemezi wangu wewe, watoto wetu wale, na wanapewa rambirambi ambayo ni ile mitaji nilikuwa naweka ile na faida zake za juu kutokana na riba. Ushanipata? Alafu hata wewe unaweza kuwa na Beam Life Insurance ya NIC.
Ah.
Of course haihitaji mahela makubwa, maana kiwango cha chini kuna watu wanatoa 5,000 kwa mwezi. Cha msingi uwe na shughuli ya kiuchumi unayofanya. Ushanipata? Unataka kutoa mahela makubwa, kiwango cha chini ni milioni 2 mkupuo sasa huo. Maana kuna kulipa kidogo kidogo 5,000 5,000 zile na kulipa kwa mkupuo, kiwango cha chini milioni 2 kwa mwezi. Ushanipata? Beam Life Insurance ya NIC hiyo. Na umri unaruhusu 18 hadi 75 ndio kiwango. Ushanipata?
Kwa hiyo umesema ukifa tunapata nini hapo?
Kufa tena.
Ah.